Welcome to Labishta TV, your home of entertainment and fun, where we bring you reality shows one on one from the streets to the world.
Kwa hivyo hata hii nyumba moja bado haikuwa mbele. Na Mungu na nikamuuliza, tukileta hii bendera huku katikati ikuwe katikati ya nyumba zote mbili utaenda? Akaniambia inahitaji kama itapelekwa hapo itabidi ikorogewe ndio upepo ikitoka na huku ametoka na huku ametoka na huku, hiyo bendera haitaanguka.
What's up? This is Director Pascal 254. I do say that if you are not subscribed to my channel, make sure you run there, subscribe, like the video and share. So my fans, as you can see, nimetembea huku maziwa na nimekutana na a guy of me, a friend. So ameni approach kwa njia though kwa zile shughuli zetu za hapa na pale mnajua. So amenisimamisha na wanasemanga as a human being you should also understand neighbor wako ama rafiki yako anasema nini. So mimi amenipata hapa kwa barabara, amenisimamisha, akona jambo ambayo maybe he want to pass to the Kenya or maybe a friend. So mi naomba tu mtune in, the channel is Labishta 254 TV. So brother, Let me take this opportunity kukushukuru sana kuni approach.
Yes. Yes.
So unajua wanasemanga like mtu akikuapproach lazima usikize kwanza. Yeah, so sikujua sababu umenisimamisha though nimesikia kitu imeniguza na ningependa uangalie pale straight kwa kamera, then utaanza na kuambia mafans majina yako, then uambie ile ujumbe ambayo umenisimamisha kwa barabara ukisema unataka kuambia wasee.
Ndio. Yes.
Karibu sana.
Wow, nimekubali na ni asante kwa kufanya hata kunipea hiyo opportunity.
Yes.
Yes. Sasa Mungu aliniambia Wakenya kwanza msalimike. Lakini Mungu aliniambia mwezi wa tatu mwaka uliopita, si mwaka huu, ni mwaka ule uliopita. Sasa juzi na smartphone nikijaribu kuongea na watu wanichukue, wanakataa. Wanaona kama ni mchezo tu. Lakini Mungu aliniambia nijue venye nitafanya ijulikane nchi mzima ya kwamba nchi hii inakuwaga na watu mara mbili mbili peke yake, nyumba mbili juu kuna wengi, kwa mfano Wakikuyu ni wengi na mimi ni Mkikuyu, Mkamba ni Mkikuyu, Mmeru, mwingine mtu Kirinyaga bado yeye ni Mkikuyu. Kwa hivyo kuna wengine ambao sijawaelewa. Haya, hiyo ni nyumba moja na ni yetu. Kuna ingine bado na ndoo yetu kwa sababu Mungu aliniambia hivyo, tuko watu wawili, nyumba ni mbili. Mungu akaniambia bendera ya Kenya iko haiko katikati ka nyumba zote mbili, iko nje, yani iko nyuma ya nyumba moja. Unaona, lakini iko nyuma. Kwa hivyo hata hii nyumba moja bado haiko mbele. Na Mungu na nikamuuliza, tukileta hii bendera huku katikati ikuwe katikati ya nyumba zote mbili utaenda? Akaniambia inahitaji kama itapelekwa hapo itabidi ikorogewe ndio upepo ikitoka na huku ametoka na huku ametoka na huku, hiyo bendera haitaanguka na kwa hivyo itaendelea kila pahali. Haya, jambo ya mwisho, Mungu na ilikuwa ni hiyo hiyo tu, akaniambia kwa sababu tuko nyumba mbili, wale watu ambao walipigania uhuru wa Kenya hii ndio tupate kujitawala wanafaa kulipwa. Wakilipwa hakuna mtu atalia nchi hii tena, na hata watu wenye wachanganyikiwa watakosa kuchanganyikiwa na watachagua ule mtu anaweza saidia. Na hiyo ndio nimemaliza na hiyo.
Okay. So brother, ukinikumbusha umesema unaitwa nani?
Naitwa Benson Bogo Jenga.
Benson.
Bogo Jenga.
Aha.
Yes.
So unatoka maeneo gani, Benson?
Kwetu ni Moro.
So umesema like umekuanga ukijaribu ku reach kwa media people at least angalau uambie hii ujumbe ambao umenisimamisha kwa barabara ili uniambie. Umekuwa ukijaribu kufuata hiyo njia ili ufike media kwa siku ngapi ama kwa
Unajua sasa hata si nimekwambia hiyo mambo Mungu alinielezea pale mwezi wa tatu mwaka ulioisha.
Last year.
Last year, eh. Kutoka last year mpaka saa hii bado naona sijawahi pata fare ya kwenda huko, yani napata pesa ya kukula tu na ya kukunywa kadogo na alafu na kukunywa chai inaishia tu hapo. Kwa hivyo siwezi pata fare ya kwenda ndio niongee.
Sasa ndio nimepata nafasi juu mmenikubalia.
Oh, ndio maana umenisimamisha. Juu unajua wakati ambao ulikuwa unajaribu kunisimamisha nilikuwa najaribu kukataa, lakini nikasikia pia mimi roho inasema nikupatie nafasi nikusikize.
Mimi nakubali na hiyo kwa sababu imenisumbua. Hata jana kuna mtu niliuliza huko chini 45, akaniambia unaweza ingia soko fulani hapo na uongee na watu huko, haitakosa mtu atakusaidia na hiyo, akuchukue kamera na simu yake ati ndio useme hiyo, unaona? Lakini sasa ninaangalia, nina shida masaa ya kuenda juu sasa kama okay, siendi juu alikuwa aliniambia juzi, si jana, juzi. Sasa sijaweza kuenda, lakini kwa sababu Mungu ni mkubwa, sasa mumejileta na Mungu ni mkubwa.
Amen.
Amen.
So Benson, nitajaribu juu chini nione jinsi ambavyo maybe naweza ipost pale, at least angalau Wakenya waseme, watoe opinion yao ama waseme maoni yao na angalau uko na simu maybe tunaweza wasiliana.
Niko na simu kadi lakini sina headset.
Hauna headset. Sasa maybe mtu akikutafuta anaweza kupata wapi?
Ehe, kutoka masaa ya saa 5 unaweza nipata hapa.
Oh, so hii ndio base yako huwa na chill.
Nakujaga natulia hapa.
Saa ngapi?
Kutoka saa 4, saa 5 hapo naanzaga, na nikitoka hapa naweza toka hata saa 10, saa 11, saa 12, hata saa 2 usiku naweza toka hapa.
Ni sawa. So my fans, Benson amebonga, so angalau at least mrushe mawaidha yenyu pale. At least angalau umeona Benson na venye amejibongesha. So mtaniambia pale kwa comment section mnasema vipi. So Benson, at least maybe kama kuna wale mafana ambao wangetaka kukureach, I'll try my best nione kama naweza kureach hapa venye umesema. And for right now venye umeona nilikuwa nakwambia sina muda, nakimbia niingie na maziwa huko ndani. Niko na shughuli nyingine ya hapa na pale. Si huwa natembea kwa street pia bado tukiuliza maswali. Yes, so nimeshukuru sana na ubarikiwe sana na nitajaribu niwafikishie Wakenya ujumbe wako. Pia wao wasikie watoe maoni.
Na Wakenya muelewe vizuri. Tunaongea kuhusu nchi hii kuwe na amani. Tukichagua na wakati ingine hakutapiganwa. Hiyo ndio iko. Hata Uhuru wakati alitoka kwa kiti, kuna mahali nilipata nikiosha gari huko Ruiru bypass ile ya si hii ya huko Githurai, ya Ruiru yenyewe ukienda Thika, na alisema jambo fulani. Hakusema ati tuchague Raila Odinga. Hapana, lakini alimsalimia. Hiyo ilikuwa ni njia ya kumuonesha tunampenda Kenya mzima. Kwa hivyo ndio akishindwa hakutakuwa na vita. Hivyo ndivyo Uhuru alisema, lakini watu wengi hawakuelewa. Juu nafikiria tunaonaga mbali, lakini si wote wenye wanaona mbali ni wadogo. Sasa tuelewane hivyo.
Ni sawa. So Bernard, mimi nimeshukuru sana. Mimi naitwa Director Pascal. TV yetu inajiita Labishta TV. So mimi nitafikisha ujumbe wako pale, nitaweka pale kwa platform. At least Wakenya ama raia waipitie, nione maoni ambao wanasema.
Sawa.
Nimeshukuru.